Ada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Uliahidi kusimamia rushwa na uhujumu uchumi kwa juhudi zako zote, na sasa mafanikio makubwa yamefikiwa nchini. Haya ni mafanikio ya mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi, ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika yenye kauli mbiu mifumo madhubuti ya ulinzi wa watoa taarifa ni nyenzo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekuwa ni nguzo muhimu katika kukemea vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi nchini, na hii imepelekea kuimarisha utoaji wa haki, usimamizi mzuri wa rasilimali za umma pamoja na miradi ya maendeleo.
Tumeimarisha vyombo vyetu vya usimamizi. ZAECA ya leo sio ZAECA ya jana, wanafuatilia kwa karibu sana. CAG wa leo mkali kuliko CAG waliopita, wanafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe kama serikali huwa tukitoa mradi tunahakikisha kwamba zile fedha tunazisimamia ili ziweze kutimiza kinachotakiwa. Kwa ufupi niseme tu kwamba naridhika na usimamizi wa miradi inayofanywa.
Mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi yamesaidia kuimarika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo kutokana na kufanya udhibiti wa fedha za miradi hiyo tangu hatua za awali hadi kukamilika kwake. Miradi hiyo ambayo ipo hapa Zanzibar katika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba ni pamoja na miundombinu ya barabara, matangi ya maji safi na salama, hospitali, skuli, bandari za mafuta na bandari za mizigo, viwanja vya ndege, mahakama, nyumba za maendeleo, viwanja vya michezo na viwanja vya maonyesho ya biashara ya kimataifa. Ushirikiano wa taasisi simamizi za mapambano dhidi ya rushwa, TAKUKURU na ZAECA katika utekelezaji wa jukumu hili wamekuwa wakisimamia vyema katika kutimiza azma ya serikali ya kuona wanapunguza mianya ya rushwa na hatimaye kuondosha kabisa, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa ZAECA ndugu Ali Abdallah Ali.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar imeweza kufuatilia miradi ya maendeleo 58 katika mwaka 2023. Miradi hiyo ina thamani ya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 456 493 217 857. Lengo la ufuatiliaji wa miradi hii ni kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa ubora, lakini pia kwa thamani halisi ya fedha ili kuleta manufaa kwa mwananchi, lakini pia kwa serikali.
Naye mkurugenzi wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Salum Rashid Hamdun, anaelezea umuhimu wa kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kwa watoa taarifa, ikiwa ndiyo hasa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu.
Ni kuendelea kushirikiana na taasisi hizi zenye dhamana ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa, kutoa taarifa zinazowezesha kuchukuliwa kwa hatua aidha za kuzuia au hatua nyingine za kiuchunguzi. Lakini watoa taarifa pia kuendelea kuwaelimisha wananchi wengine juu ya dhana nzima ya rushwa, madhara ya rushwa na namna ya kukabili vitendo vya rushwa.
Mafanikio ya mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi yameendelea kuwa na mchango mkubwa kutokana na ukusanyaji wa mapato pamoja na uwekezaji nchini. Je, wadau wanaosimamia maeneo hayo wana maoni gani kuhusu mafanikio hayo? Aliyekuwa kamishna mkuu wa ZRA ambaye sasa ni kamishna mkuu TRA, CPA Yusuf Juma Mwenda na ndugu Saleh Saad Muhammad, mkurugenzi mtendaji mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA. Haya ndiyo maoni yao.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar imeweza kukusanya Jumla ya shilingi bilioni 669 na milioni 800. Pesa hizi ambazo zimeongezeka kwa zaidi ya asilimia 237 ndizo ambazo zinatoa huduma za jamii, ndizo ambazo zinajenga miundombinu, ndizo ambazo zinaleta ulinzi na usalama, ndizo zinazoimarisha maisha ya wananchi. Kwa hiyo matunda ya kodi haya yasingepatikana kama kusingekuwepo na ushirikiano mahiri kati ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar pamoja na ZAECA na TAKUKURU ambazo pamoja na kazi zao zingine wanachunguza vitendo vya uhujumu uchumi ambavyo ni mojawapo na vitendo vya ukwepaji kodi.
Upande wa masuala mazima ya rushwa, ZIPA tunatumia mfumo mmoja wa kutoa huduma kwa wawekezaji unaitwa Zanzibar Electronic Investment Window. Mfumo huu kazi yake ni kutoa cheti. Mfumo huu umerahisisha mazungumzo ya ana kwa ana baina ya mwekezaji na mtendaji, ambapo kwa kiasi kikubwa imepunguza viashiria vya rushwa.
Kwa upande wao, wananchi wana maoni gani kuhusu mafanikio yaliyowafikia kufuatia mapambano dhidi ya rushwa na jitihada zinazofanywa na serikali katika kuinua sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya na barabara?
Tunabudi kuwashukuru pia na wasimamizi ambao walikuwa wakiendelea harakati hizi za ujenzi huu, wakiwemo ZAECA kuweza kufuatilia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo pia baada ya hapo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na makamo kwa kutufanikishia haya.
Kwa kweli tumefarijika sana, ni shule bora na ya kisasa na yenye mandhari mazuri. Yaani walimu tumefurahi na tunajiamini. Sasa hatuendi shule bali tunaenda ofisini kabisa kufanya kazi.
Huwa twamshukuru sana kiongozi wetu, rais wetu ambaye kuwa ametujengea hili eneo hili hapa stendi ya magari. Kwa hiyo sasa tumekaa hapa kwa amani, kwa utulivu, na jengo kama mnavyoliona hili hapa lina kila kitu ndani yake, mna milango ya maduka, mna sehemu ya kupakia magari kwa utulivu, mna vyoo, mna kila sekta unaotaka mwenyewe.
Mahospitali, kila sehemu pana hospitali za wilaya Pemba mzima, kila sehemu kuna shule za magorofa, viti wanavyo, mabuku hatununui. Umefahamu hapo?
Sukuli alhamdulillahi, masoko kila twendapo sihaba, kila twendapo tayari watoto hatujapata hapo masukuli. Nenda leo wete utizame, wende Chake utizame, wende masoko wete utizame, mapya mapya, watoto wamfurahi dogo hilo.
Sasa maendeleo tumeyaona, skuli imejengwa nzuri ya Mama Samia, barabara mpaka ya ndani mazuri tu yamejengwa, sasa hivi hatuna wasiwasi.
Kwa kweli Rais wa Zanzibar anajitahidi kwa kweli, sababu soko mwanzo halikuwa hivi, ilikuwa ni dogo tu. Sasa hivi tuna soko kubwa, watu wanasema 5 stars, lakini mimi nasema 7 stars.
Mafanikio yote hayo yametokana na ushirikiano wa karibu kati ya wizara mbili ambayo ni Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Mwalimu Harun Ali Suleiman na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa George Simba Chawene. Waziri mwenyeji Mheshimiwa Mwalimu Harun Ali Suleiman anaweka wazi mashirikiano hayo.
Taasisi yetu hii sasa hivi inapata mashirikiano ya taasisi za kimataifa na zile za kitaifa. Kitaifa kwa mfano, sasa hivi tuna mashirikiano ya karibu kabisa na wenzetu wa Tanzania Bara TAKUKURU. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, mikutano mbalimbali kwa lengo la kujenga umoja wetu, kwa sababu wenzetu vile vile nao wanafanya jitihada kubwa ya kupambana dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi kwa Tanzania. Tunashuhudia jitihada mbalimbali zinachukuliwa na viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuhubiri ili wananchi waepukane na masuala ya rushwa katika nchi yetu. Nashukuru na napongeza sana, na wananchi lazima tuthamini juhudi za viongozi wetu hawa. Kwa hivyo sote tuwe kitu kimoja katika jambo hili la mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi.
Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni chanzo cha migogoro na hudumaza uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja. Hivyo wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali na vyombo simamizi vya mapambano dhidi ya rushwa ili jitihada zinazofanywa na serikali katika kuleta maendeleo ziwe na tija.